Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha karkasa ya Lenovo 85, ni muhimu kufahamu vifaa na zana utakazohitaji. Kwanza, hakikisha una zana za kazi: wrench, screwdriver, Phillips na flathead, na pinsa. Karkasa mpya. Jihadharini na kununua karkasa halisi ya Lenovo 85 kutoka kwa muuzaji mwenye sifa nzuri ili kuhakikisha ubora. Vikaratasi vya kazi: kuweka sehemu za kifaa vizuri ili kuepusha kupoteza screws na vipande vidogo. Hatua ya kwanza, kufuata mchakato wa uchunguzi. Kabla ya kuanza kubadilisha karkasa, ni vizuri kufanya uchunguzi wa bure wa kifaa chako ili kutambua matatizo mengine yanayoweza kuwepo. Unaweza kuangalia ikiwa kuna vumbi au uchafu mwingi ndani ya kifaa, kuwepo kwa uharibifu wowote kwenye sehemu za ndani kama motherboard au diski. Huduma nyingi za ukarabati za vifaa vya kielektroniki zinatoa uchunguzi wa bure, hivyo ni wazo zuri kupeleka kompyuta yako kwa mtaalamu ili kupata maoni. Hatua ya pili, kuandaa kifaa kwa ajili ya kazi. Baada ya kufanya uchunguzi, weka Lenovo 85 kwenye uso thabiti na usawa. Zima kifaa na uondoe betri ikiwa inaondolewa. Hii itasaidia kuepusha hatari yoyote wakati wa kazi. Hatua ya tatu, kuondoa sehemu za nje. Anza kwa kuondoa screws zote za nyuma za kifaa. Hakikisha umeweka screws hizo kwenye sehemu salama ili usizipoteze. Baada ya kuondoa screws, tumia flathead screwdriver kuingiza kati ya karkasa na kuondoa kifuniko. Hatua ya nne, kuondoa karkasa ya kale. Baada ya kufungua kifuniko, itakuwa rahisi kuona muundo wa ndani wa kifaa. Fuata hatua hizi. Ondoa screws zinazoshikilia karkasa ya kale. Tumia pinsa kuondoa sehemu zilizoshikilia karkasa ikiwa ni pamoja na clips. Kwa tahadhari, panda karkasa ya kale kutoka kwa kifaa. Jihadharini usiharibu sehemu nyingine za ndani. Hatua ya tano, kuweka karkasa mpya. Sasa, chukua karkasa mpya na uihifadhi kwa uangalifu kwenye sehemu ya kifaa. Hakikisha inaingia vizuri na inashikilia kwa clips au screws. Rudi nyuma na uweke screws zote unazozihitaji. Hatua ya sita, kukamilisha kazi. Mara baada ya kuweka karkasa mpya, weka kifuniko chako cha nyuma. Hakikisha unashikilia vizuri screws zote. Baada ya kukamilisha, weka betri na zima kifaa ili kuhakikisha kila kitu kinafanya kazi kwa usahihi. Bei kabla ya kurekebisha. Kabla ya kuanza ukarabati, ni vyema kujua bei ya karkasa mpya. Katika soko, bei ya karkasa ya Lenovo 85 inaweza kuanzia shilingi 5,000 hadi 15,000 kulingana na ubora na muuzaji. Pia, huduma za ukarabati zinaweza kuanzia shilingi 2,000 hadi 10,000 kwa uchunguzi wa kifaa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.